Serikali ya Tanzania yakanusha tuhuma za kwamba jeshi la nchi hiyo limehusika kuwatesa na kuwanyanyasa wahamiaji wa Burundi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi?
Uingereza imekuwa taifa la kwanza kuidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya kupambana na virusi vya korona.
Mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kuanza tena kampeni zake za uchaguzi kesho baada ya kuwasilisha malalamiko yake kwa tume ya uchaguzi leo.
So with that, ladies and gentlemen, want to announce that tomorrow we will return.
Napenda kuwatangazia kwamba tunarudi tena kesho kwenye kampeni zetu.
Want to announce that tomorrow we will return to the campaign trail.
Na Singapore imekuwa nchi ya kwanza kutoa idhini ya kisheria kwa nyama iliyotengenezwa maabara.
Katika michezo, kwa mara ya kwanza UEFA yamchagua refa mwanamke kuendesha mechi ya ligi ya mabingwa leo usiku.
Hii inatoa ujumbe ya kwamba sasa wanawake tuzidi kuamka, tujiamini zaidi ili tuzidi kupata nafasi kubwa zaidi.
Sikiliza makala ya michezo na wachezaji hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Na taarifa ya kwanza kabisa ambayo leo hii tutaanza nayo ni juu ya serikali ya Tanzania kukanusha tuhuma ya kwamba jeshi la nchi hiyo limehusika kuwatesa na kuwanyanyasa wahamiaji wa Burundi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Ripoti mpya ya shirika la Human Rights Watch imeituhumu Tanzania kupitia jeshi lake la polisi kwamba iliwatesa wakimbizi wa Burundi, ikisema iliwakamata wakimbizi wapatao 11 kiholela tangu mwaka wa jana, wengine 8 wakarudishwa kwa nguvu nchini mwao Burundi. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas nilimuuliza kutaka afafanue juu ya ripoti hiyo.
Labda cha kwanza niseme hiyo ripoti nimeiona, na kimsingi ukiisoma ina tuhuma na ina taarifa za kuungaunga. Yaani unakuta wanasema tu wameongea na watu ambao hawakupenda kutajwa. Mara inasema kuna taarifa zimepelekwa kwenye baadhi ya taasisi za kimataifa. Sasa mimi niseme hiyo taarifa haina msingi wowote na ukweli wowote. Tanzania, rekodi ya Tanzania kwenye kuhifadhi wakimbizi haiwezi kuwa na tashtiti yoyote, haiwezi kuwa na shaka yoyote. Tumeanza sisi kuhifadhi wakimbizi hata kabla dunia haijatunga mkataba wa kimataifa unaozitaka nchi duniani kuwakubali wakimbizi na kuwapa hifadhi wa mwaka 51. Sisi tangu miaka ya 30 40 tunahifadhi wakimbizi. Tumetumia rasilimali zetu nyingi sana za serikali za taifa, tumetenga maeneo mengi sana kuweka kambi za wakimbizi majirani zetu wanapopata changamoto. Sasa inapokuja taarifa kama hiyo, mimi nafikiri malengo yake tuyapuuze tu, kwa sababu sisi hata leo tunaendelea kuwahifadhi wakimbizi na kila pale ambapo nchi zao zinarudi kwenye hali ya amani, tumekuwa tukishirikiana na hizo nchi na hata shirika la kimataifa la umoja, shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi tunashirikiana nao kuwarejesha kwenye nchi zao.
Naam. Dr. Abbas, nataka kufahamu kutoka kwako unaposema kwamba ati taarifa hii umeiona ni kutoka katika shirika hilo, manake wao katika ripoti yao wamebainisha kwamba imetuma barua kwa serikali ya Tanzania kupata majibu ya uchunguzi wa madai hayo, lakini mpaka sasa haijajibiwa. Je, mmepokea barua hiyo na ndipo ulipoiona?
Na hata madai hayo nimeyashangaa kwa sababu mi ndo msemaji mkuu wa serikali. Mezani kwangu hakuna barua yoyote, lakini ninachosema kama kuna changamoto zozote kwenye usimamizi wa wakimbizi, Tanzania ipo ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia haki za wakimbizi. Serikali yetu ipo, hizo changamoto tungeletewa tukazitatua. Ninachosisitiza, Tanzania haiwezi kuwatesa wakimbizi. Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi? Sasa nasema hizi ripoti nyingine tuzisamee tu, tuendelee na maisha yetu.
Licha ya kuzisamea Dr. Abbas, kwa nini uchunguzi huu uinyoshee kidole Tanzania? Unaweza ukawa na maoni juu ya hili?
Hoja yangu ni kwamba nashangaa, yaani mimi mwenyewe nashangaa.
Na basi ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas pale. Tukisonga mbele ni kwamba lakini ripoti hii ya Human Rights Watch inasema nini hasa kuhusu madai haya kuhusu kuteswa kwa wakimbizi wa Burundi? Awali mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na Bi Audrey Kawire Wabwire ambaye ni afisa wa habari katika shirika hilo.
Ripoti ya Human Rights Watch limepata kwamba mamlaka ya Tanzania wamewatesa wakimbizi wa Burundi kuanzia mwisho wa mwaka jana 2019 hadi sasa haijulikani wakimbizi wengine waliko, maana ni kama walitoweshwa. Na haya mateso ndio tulipata wakati tumehojiana na mashahidi na pia familia za hao wakimbizi.
Lakini Aubrey, serikali ya Tanzania imekana madai ya uchunguzi wenu. Mna ushahidi wowote kuthibitisha hayo mnayosema kwamba baadhi ya wakimbizi wa Burundi wamenyanyaswa na kufanyika ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi yao, ikiwemo hayo mateso ambayo umetoka kuyasema punde?
Naam, kwa kweli tuliandika barua tulipomaliza huu utafiti kwa serikali ya Tanzania, hatukupata majibu yoyote. Lakini tumezungumza na mashahidi wengi na familia za watu ambao wametoweshwa hadi sasa, na wanasema kwamba hawajui jamaa zao walipo, na wengine ambao wameumizwa pia wameeleza vizuri sana yaliyowafanyikia. Kwa hiyo hiyo ndio evidence ambayo tulikuwa nayo kupata kwamba kesi hizi ni kweli.
Aubrey, mmempelekea nani hiyo barua mnayodai kwamba mliipelekea serikali ya Tanzania? Kwa sababu serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake mkuu imekana Dr. Hassan Abbas kusema kwamba imewatumia barua hiyo. Yeye anasema hajaiona. Sasa mnaposema mmeipelekea serikali, ainisha ni nani hasa?
Na tuliandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa huduma za wakimbizi katika Wizara ya Ndani, na pia tuliandika barua kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro. Barua hiyo tuliandika Oktoba tarehe 26 mwaka huu.
Mmewasilisha haya madai yenu kwa shirika la wakimbizi duniani UNHCR na shirika ambalo linawahudumia hasa wakimbizi.
Naam, tumewasilisha ripoti hii na kwa mapendekezo yetu tumewahimiza kwamba watangaze rasmi kuwa kuwalazimisha wakimbizi kuondoka ni kosa, na pia kuhimiza serikali ya Tanzania isitishe kuwalazimisha hao wakimbizi.
Na mmetoa ripoti hiyo, kwa nini hamjawasilisha kwanza kwa serikali ya Tanzania na ile ya Burundi, mkaamua kutoa kwa vyombo vya habari kuzingatia itifaki za serikali?
Shirika la Human Rights Watch inapofanya utafiti wowote huwa inaandika barua kwa mtu yoyote au shirika lolote au nchi yoyote ambayo imetajwa katika hilo ripoti. Na tuliandika barua kwa serikali ya Tanzania, serikali ya Burundi na watu wengine ambao wametajwa kwenye ripoti. Na huwa wakati mwingine huwa tunapata majibu, lakini kwa kesi ya hii ripoti hatujapata majibu kutoka serikali ya Tanzania wala serikali ya Burundi.
Sasa wakati mnafanya ripoti zenu Aubrey, mnalenga nini hasa katika uchunguzi wenu?
Uchunguzi wa Human Rights Watch huwa inaangalia haki za kibinadamu. Maana kama haki imekiukwa, uchunguzi wetu unaangalia ni haki gani, ni kina nani ambao labda wameumizwa au haki zao wananyimwa, wanakandamizwa. Kisha hizi ripoti huwa tunaziwasilisha kwa mamlaka au nchi au tume ambayo zinazofaa, na kuendelea kusukuma mazungumzo ili kupata kwamba hao watu watapata haki yao mwishoni.
Na kumekuwa na madai ya kwamba mashirika ya kimataifa yana maslahi kwa uwepo wa wakimbizi. Sasa ni kwa kiasi gani nchi za Burundi na Tanzania zinawaamini kwa mnachokisema ama ziwaamini kwa mnachokisema leo?
Siwezi kusema nia au imani ya serikali yoyote, maana hata kwa hii ripoti tumewaandikia barua. Kama wangekuwa wametujibu ndipo ningekujibu nikwambie kwamba wametujibu hivi, wameamini, hawajaamini, lakini wakati ambapo hatuna majibu basi siwezi kuzungumza kwa niaba yao.